Kundi la M23 limepinga uingiliaji wa SADC kijeshi nchini DRC na limesema suluhu ni ya ndani. Katika barua ya wazi kwa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC, muungano wa makundi ya waasi na kisiasa nchini Kongo, Alliance Fleuve Congo, yani AFC, unaojumuisha kundi la M23 umejitokeza kupinga vikali uamuzi wa SADC wa kupeleka vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC. Katika barua hiyo iliyoandikwa saa chache kabla ya mkutano wa pamoja wa SADC na EAC, AFC inasisitiza kuwa mgogoro wa DRC ni wa kisiasa wa utambulisho wa ndani, hivyo unahitaji suluhisho la ndani badala ya maingilio ya kijeshi kutoka nje. Mratibu wa AFC Corneille Nangaa Yobeluo ameandika, tunachukua hatima ya nchi yetu mikononi mwetu kwa mujibu wa katiba ya DRC. Hatuwezi kuruhusu vikosi vya nje kusaidia serikali isiyo halali ambayo inakandamiza watu wake na kuhatarisha umoja wa taifa. Katika barua hiyo, AFC inabainisha kuwa M23 ni sehemu ya harakati yao, wakisisitiza kuwa mapambano yao si ya uasi bali ni mapinduzi ya kikatiba dhidi ya kile wanachokiita utawala wa mabavu wa Felix Tshisekedi. Wanaeleza kuwa utawala huo umegeuka kuwa tishio kwa wananchi kwa kujihusisha na ukandamizaji wa kisiasa, rushwa na kuendeleza siasa za kikabila. AFC inaishutumu vikali SADC kwa kutumia mkataba wa ulinzi wa pamoja, yani SADC Mutual Defense Pact wa mwaka 2023 kama sababu ya kuingilia mgogoro huo. Wanasema kuwa mkataba huo unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika masuala ya ndani ya nchi mwanachama isipokuwa tu pale ambapo kuna uvamizi wa nje. Jeshi la SADC linajihusisha na vita vya ndani vya DRC kwa kuunga mkono utawala unaowakandamiza wananchi wake. Huu si ulinzi wa amani bali ni kuchochea vita vya ndani, anaonya Corneille Nangaa. Aidha, barua hiyo inamshutumu Rais wa DRC Felix Tshisekedi kwa kugeuza jeshi lake kuwa chombo cha ukandamizaji wa wapinzani wa kisiasa na kwa kushirikiana na vikundi vya wapiganaji wa kigeni kama FDLR, jambo ambalo AFC inadai kuwa ni tishio kwa wananchi wa DRC na ukanda mzima wa maziwa makuu. Tshisekedi amebadilisha nchi kuwa uwanja wa vita kwa maslahi yake binafsi. Familia yake inadhibiti maeneo yote ya madini nchini huku akitumia mgogoro huu kama mbinu ya kulinda biashara yao ya rasilimali za taifa, inasomeka sehemu ya barua hiyo aliyoiandika Corneille Nangaa. AFC pia inahimiza wakuu wa SADC na EAC kufikiria upya uamuzi wao wa kupeleka majeshi na badala yake kuhamasisha suluhisho la kisiasa. Wanataka mazungumzo ya moja kwa moja kati ya harakati yao na serikali ya Kinshasa ili kupata mwafaka wa kudumu. Suluhisho la mgogoro huu haliko nje ya DRC, lipo ndani ya watu wa Kongo wenyewe, inasema AFC. Kwa mujibu wa AFC, ili kurejesha amani nchini, Tshisekedi anatakiwa kuacha kutumia mamluki wa Ulaya kuwaua raia wa Kongo, kuacha kufadhili FDLR na kusitisha ushawishi wa kijeshi unaolenga kuendeleza siasa za kikabila. Barua hiyo inahitimisha kwa wito wa jumuiya za kimataifa, viongozi wa Afrika na wananchi wa DRC kusimama kidete dhidi ya kile wanachokiita udikteta wa kisiasa wa Tshisekedi na kuhakikisha kuwa mustakabali wa taifa hilo unaamuliwa na wananchi wake wenyewe, si kwa mizinga ya mataifa jirani au makubaliano ya kisiasa yanayopuuza uhalisia wa tatizo. Kwa upande mwingine, barua ya wazi ya M23 kwa SADC na EAC kabla ya mkutano wa Dar ni kwamba katika barua hiyo iliyoandikwa na mratibu wa AFC Corneille Nangaa Yobeluo, Vuguvugu hilo linapinga vikali uamuzi wa SADC wa kupeleka wanajeshi wake katika DRC kwa kile wanachokiita ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003. Hoja kuu za AFC dhidi ya uingiliaji wa SADC ni: namba 1, mgogoro wa DRC ni wa kisiasa, wa utambulisho na wa ndani. AFC inasisitiza kuwa suluhisho la mgogoro wa DRC ni la kisiasa na linapaswa kutafutwa miongoni mwa Wakongo wenyewe badala ya kuingiliwa na majeshi ya nje. Namba 2, AFC inajitambulisha kama mapinduzi ya kikatiba, si uasi. AFC inadai kuwa inaendesha mapinduzi ya kurejesha demokrasia kwa mujibu wa ibara ya 64(1) ya katiba ya DRC ambayo inawapa wananchi haki ya kupinga utawala wa mabavu. Inathibitisha kuwa harakati ya M23 ni moja ya sehemu za muungano wao. Namba 3, uwepo wa jeshi la SADC ni ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja. AFC inanukuu mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003 ambao unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika mambo ya ndani ya nchi mwanachama isipokuwa pale ambapo kuna tishio la moja kwa moja la uvamizi wa nje. Inasisitiza kuwa AFC haivunji uhuru wa DRC bali inapinga utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambao wanauita wa mabavu na wa kikabila. Namba 4, AFC yashutumu utawala wa Tshisekedi. Barua hiyo inamtuhumu Rais Tshisekedi kwa ukiukaji wa haki za binadamu, ukabila wa kimfumo, matumizi mabaya ya rasilimali na matumizi ya vikosi vya kigeni kama FDLR kwa maslahi yake binafsi. Inarejelea matukio ya mauaji ya viongozi wa kisiasa na raia waliopinga utawala wake, ikiwemo mbunge Cherubini Okende na majaji kama Rafael Yanyi. Namba 5, tuhuma za uuzaji wa rasilimali za taifa kwa faida ya familia ya Tshisekedi. Tuhuma za uuzaji wa rasilimali za taifa kwa faida ya familia ya Tshisekedi. AFC inadai kuwa familia ya Tshisekedi inadhibiti maeneo ya migodi kutoka Ituri hadi Lualaba kwa manufaa yao binafsi. Namba 6, matakwa ya AFC kwa SADC na EAC: kusitishwa kwa matumizi ya mamluki wa Ulaya kuwaua raia wa DRC, kukomeshwa kwa ufadhili wa FDLR na serikali ya Tshisekedi, kukomeshwa kwa uhamasishaji wa raia wa DRC kujiingiza katika vita vya kikabila na kuanzishwa kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya AFC na serikali ya DRC ili kupata suluhisho la kudumu la mgogoro huo. AFC inahimiza viongozi wa SADC na EAC kutathmini upya uamuzi wa kupeleka majeshi mashariki mwa DRC na kutafuta suluhisho la kisiasa badala ya kijeshi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako baada ya maandalizi. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.